Baba yetu Yesu Kristo apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Na leo ningependa kufundisha juu ya msamaha. Niliweza kufundisha part 1, so wale ambao hawajaweza kuangalia part 1, naombeni mkapate kuangalia ili mkapate kuelewa neno juu ya msamaha. Na pia naombeni mkapate kusamehea maadui. Msiweze kuwaeka maadui katika mioyo yenu. Naombeni mkapate kuwapenda maadui, kwa maana saa hii ni nyakati za mwisho na kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Tutakuwa kwenye kipindi cha majaribu kama vile mimi ninapozidi kujaribiwa. Lakini utakapojaribiwa, tafadhali naomba usiweze kunungunika, usiweze kumlaani Baba yetu wa mbinguni, kwa maana kuna wale ambaye huwa wanapitia challenges na wanakuja maybe wanaanza kuongea kwa social media mambo mabaya kumhusu Baba yetu wa mbinguni. Tafadhali ni nyakati za mwisho. Na wakati nilipokuwa kwenye maombi, niliweza kusikia sauti ikiniambia, ambia watu wangu watubu, siku zinakaribia. Mimi nilikuwa mtu mbaya, nimepotelea duniani, sikuwa najua kama niko na wito wa Baba yetu wa mbinguni. Lakini Baba yetu Yesu Kristo akazungumza na mimi, akaniambia kupitia hiyo sauti, ambia watu wangu watubu, siku zinakaribia. Na kuna siri ambazo Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifichulia. Na kuna hizo siri nimeweza kuzizungumzia katika video zangu, na nyingi ni prophecy ya nyakati hizi za mwisho. So naombeni mkapate kuangalia hizi video. Baba yetu Yesu Kristo anawatayarisha ili mkapate kujitayarisha vizuri na mkapate kuepuka na moto mkali wa jehanamu. Kuna hizi siri ambazo ziko kwenye video zangu. Kuna siri ya bendera zote za dunia nzima ambazo zinapatikana Mombasa Kibarani. Kuna siri ya pesa mpya ya Kenya iliyobadilishwa na serikali 2019. Kuna siri ya SHA. Kuna siri ya assessment number ama anemis. Kuna siri ya makanisa vile anavyomtumikia shetani. Manabii wa uongo wamekuwa wengi na nimekuwa nikitembelea makanisa na kila ninapoingia kwenye kanisa lolote, Baba yetu wa mbinguni alikuwa amenipatia uwezo wa kutambua makanisa haya ya shetani, na pia nimeweza kutaja makanisa ya kishetani hapa nchini Kenya, ili mkapate kufunguka macho na mkapate kuacha kuibiwa na hawa manabii wa uongo, na pia mkapate kuishi maisha matakatifu. Wale ambao wako makanisani, ni wakati wa kuishi maisha matakatifu ili hawa watu wasiweze kuangamiza. Amen. So kuna hizi siri ambazo ziko kwenye video zangu, naombeni mkapate kuangalia na mjitayarishe vizuri, kwa maana Baba yetu Yesu Kristo anawapenda na amewatayarisha. Pia nimeweza kufundisha nimeweza kutayarisha watu juu ya haya majaribu ya nyakati hizi za mwisho. Na pia kuna siri ya coronavirus, kuna siri ya huduma namba. Hizi zote ni prophecy vile nimeweza kutangulia kusema. So naombeni mkapate kuziangalia na mkapate kujiweka tayari kila wakati. Sio wakati wa kushikilia kitu chochote kile. Sio wakati wa kukaa katika dhambi ya aina yoyote ile. Kwa wachawi, tafadhali naombeni mkapate kuacha uchawi. Siku zinakaribia. Kwa manabii wa uongo, naombeni mkaache kuacha kudanganya watu. Siku zinakaribia na kutakuwa na moto mkali wa jehanamu. Na worms za jehanamu hazilali vile maandiko yanasema. Watu watakuwa tortured usiku na mchana kwa moto wa jehanamu. So naombeni mkapate kuacha mambo njia mbaya na mkapate kumrudia Baba yetu wa mbinguni. Waganga pia, hata kama huwa mnapata pesa nyingi sana kutumia uganga, sasa ni wakati wa kuacha uganga na kumkubali Baba yetu Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yenu, kwa maana Baba yetu Yesu Kristo aliweza kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi sote wanadamu. So ni wakati wa kukubali wokovu. Kwa Waislamu pia, huwa nahubiria pia Waislamu, naombeni mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo, kwa maana hakuna atakaye urithi ufalme wa mbinguni bila kupitia kwa Baba yetu Yesu Kristo. Inaweza kuwa labda mmekuwa mkiamini Muhammad, lakini Muhammad hakuweza kufa na akafufuka. Baba yetu Yesu Kristo aliweza kufa na akafufuka, na sasa amekaa katika mkono wa kuume kwa Baba yetu wa mbinguni. So naombeni mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo, na ataweza, naamini ya kwamba kila wakati ako tayari kuwapokea na ataweza kuwasamehea dhambi zenu na ataweza kuwasaidia hasa kipindi hiki kigumu cha majaribu, kwa maana kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Vile maandiko yanasema katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 10, kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Utakapojaribiwa, tafadhali naomba ukapate kuwa mwaminifu, usiweze kurudi katika zile dhambi tena. Kama wewe umeokoka, kama wewe unamjua Baba yetu wa mbinguni kama Waislamu, utakapojaribiwa, tafadhali usiweze kurudia dhambi. Naomba ukapate kuwa na imani na ukapate kuwa na subira kila wakati unapoomba.
Kuwa na subira, usiweze kukata tamaa, na msiseme ya kwamba Baba yetu Yesu Kristo aliahidia anarudi, ako wapi? Baba yetu Yesu Kristo ako karibu kurudi. So na naombeni mkapate kujitayarisha kila wakati kwa kuishi maisha matakatifu. Tutaweza kushinda hizi vita kwa kuishi maisha matakatifu na kuwa na imani, kwa maana imani yetu ndio itaweza kutushindania vita hizi za dunia. So eka imani yako yote kwa Baba yetu Yesu Kristo na ataweza kukusaidia. Watu wamekuwa wakihubiriwa injili takatifu ama injili ya toba. Kama ushawahi hubiriwa injili ya toba, injili ya toba ni injili ya kutubu na pasta yoyote ama nabii yoyote yule, na ukaweza kumpuuza. Tafadhali naomba usiweze kunipuuza, kwa maana hii ni wito ambao sikuweza kusomea. Huu ni wito ambao sikuweza kwenda any Bible school. Ni Baba yetu Yesu Kristo aliweza kuniita na nikaanza kumtumikia. Nasema hivyo kwa sababu kuna wakati nilipoanza kumtumikia Baba yetu Yesu Kristo, nilikuwa naenda hata sokoni, nahubiri habari njema, naenda kwa beach, nahubiri habari njema, naenda nikipata watu wamekaa vikundi vikundi na wahubiria habari njema. Kuna mtu ambaye nilienda kumhubiria wakati mwingine na akaniangalia kuanzia chini mpaka juu. It's like alikuwa anajiuliza sasa huyu ni nani ananihubiria? Ananiangalia kutoka chini mpaka juu. So naombeni msiweze kunidharau, msiangalie utu wangu wa nje, angalieni kile ambacho kinatoka katika moyo wangu. So na msiangalie mavazi, hatuwezi jua Noa alikuwa mtu aina gani. Noa aliweza kuambia watu waishi maisha mazuri na watu waliweza kumpuuza. Mpaka wakati Baba yetu wa mbinguni aliweza kufunga safina, hapo ndio watu waliweza kufungua macho na wakaanza kusema Noa tufungulie, lakini walikuwa wamechelewa. Sasa Baba yetu wa mbinguni ametupatia kutubu. Baba yetu wa mbinguni ametupatia kutubu na kuishi maisha matakatifu na kumrudia, ili tusiweze kufungiwa nje wakati ambapo watu wataweza kulia na kusaga meno yao. Amen. So, nataka kuzungumzia juu ya msamaha, kwa maana pia mimi nimekuwa nikipitia challenges na wale watu ambaye walikuwa wananitesa sana ni watu wa familia yangu, ni watu wa karibu na mimi, ni ndugu zangu ambao wamenitesa na wamenipitishia mateso yote haya. Nataka niwafundishe ili pia nyinyi mkapate kuwa na msamaha. Msiweze kuona ya kwamba na wa-expose. Tukumbuke story ya Joseph katika Biblia. Joseph alitaka kuuliwa na ndugu zake ambao wametoka tumbo moja. I mean, na ndugu zake. Joseph alitaka kuuliwa na ndugu zake. Mpaka mahali aliweza kuuzwa kwa Wamisri. Amen. So, na mimi pia ndugu zangu wamekuwa wakiniendea kinyume, wametaka kuniangamiza, wamenirushi. Kama si Baba yetu Yesu Kristo, sasa ningekuwa nimekufa. Kama si Baba yetu Yesu Kristo, sasa ningekuwa mwenda wazimu. Lakini nataka nizungumzie juu ya msamaha bila kulia, kwa maana Baba yetu wa mbinguni amenipatia kuwasamehea katika moyo wangu. Na kama kuna mahali ambapo kiukweli kabisa sijawatoa kwenye moyo wangu, naomba Baba yetu wa mbinguni anisaidie ili nikapate kuwatoa kwenye moyo wangu, kwa maana kisasi kizuri ni cha Baba yetu wa mbinguni. Hakuna haja ya kuweka mtu katika moyo wangu kama hakuweza kuniua. Yes, alinirushia wenda wazimu, sikuwa mwenda wazimu. Walinirushia kuteseka, though niliteseka sana na nililia sana na niliitwa majina, niliitwa chizi. Niliitwa majina, niliitwa majina na niliweza kuteseka. Hakuna biashara yenye, yani nimeweza kufanya biashara mingi sana. Nazunguka kwa jua, niliuza mpaka mayai, nazungusha kwa ndoo, niliuza watermelon, nazungusha. Biashara yangu ilikuwa ni ya kuzungusha vitu. Na mimi kweli katika maisha yangu sikuwahi kutegemea kama nitawahi kufanya biashara ngumu ngumu kama hizo. Nazunguka kwa jua, jua inanichapa kweli kweli. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, hawakuweza kuniua. So, nataka nikapate kuwafundisha msamaha pia na nyinyi pia mkapate kusamehea wengine, kwa maana tutakuwa katika kipindi cha maombi. Ili Baba yetu wa mbinguni asikie maombi yako, pia samehea maadui. Samehea wazazi, labda wazazi wako walikukwaza, na maandiko yanasema ya kwamba tuheshimu wazazi ili tupate miaka mingi duniani. Wasamehee, usi hold grudge yoyote, kwa maana sasa familia zitakuwa, shetani ataingilia familia nyingi sana, kwa maana sasa ni nyakati za mwisho na shetani ako mbioni sana akudestroy families. Watu watachukiana, Watu hawataongeleshana, lakini wasamehee wazazi wako, usiwabebe. Samehea ndugu yako, usimbebe. Samehea adui yako, usimbebe. Acheni niwapatie hii siri. Acheni niwapatie hii siri. Msamaha huwa unafungua njia mingi sana. Msamaha huwa unafungua njia nyingi sana. Labda huo ugonjwa ambao umekataa kupona ni kwa sababu ya msamaha. Mimi nilipoingia kanisani, nilisamehea maadui zangu. Mimi nilikuwa nafikiria maadui ni wale watu wa bara ambayo wameniroga, nimeteseka. So mimi nilikujaga nikawaachilia. Kumbe maadui zangu ni wale wa karibu na mimi, ndugu zangu ambao tumelelewa na wao pamoja. So nilikujaga nikawasamehe na nikamwonyesha Baba yetu wa mbinguni nimewasamehe. Then haikuenda kipindi kirefu, Baba yetu wa mbinguni akaanza kuzungumza na mimi. Ndio nikajua ya kwamba niko na huu wito. So unapowasamehea wengine, labda umeteseka hauna kazi, ni juu ya msamaha. Labda umeteseka na umaskini, stagnation, roho za stagnation, ni kwa sababu ya msamaha. Labda uko na biashara yako, kuanzia asubuhi hauzi, ama unafanya kazi au pesa haziwezi kaa kwa mikono yako. Ukipata pesa ni kwa magonjwa, ukipata pesa haziwezi kukusaidia, ni sababu ya msamaha. So naombeni mkapate kuwasamehea maadui zenu na mkapate kuishi maisha matakatifu. Na kila wakati, sasa ni nyakati hizi za mwisho, ni wakati wa kuomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Usiende kuwekelewa mikono na manabii ama pastors. Manabii wengi ni wa uongo. Na kama hauko prayerful, hizi maroho zitaweza kukutesa. Kwa maana haya maroho mengi, haya maroho ambayo walikuwa wananirushia yaliweza kunitesa kwa maana sikuwa naomba. Mimi maybe nilikuwa naamka, nashughulika na mambo yangu, hata sijui kama Baba yetu wa mbinguni, hata kama ninajua lakini simpatii heshima yake wala siombi. Ndio maana haya maroho yaliweza kunitesa. Na hapa nataka niwatolee hii testimony vile niliweza kujaribiwa kama simjui Baba yetu Yesu Kristo. Kama wakati huo niliweza kwenda kwa wenyewe, nilikaa kwa wenyewe. Na maisha ya kuishi kwa wenyewe yanakuwaga magumu sana. Lakini nilipookoka, nikampokea Baba yetu Yesu Kristo. Nilipojaribiwa, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia na akaniongoza kama mtoto wake na akaweza kunisaidia, hakuweza kuniacha niende kijijini. So nataka mkapate kuishi maisha matakatifu kila wakati. Utakapojaribiwa, utatoka kuacha kumtumikia shetani kwa utakatifu. Utaachana na uchawi kwa utakatifu. Utaacha njia yoyote mbaya kwa kutubu na kuomba, na umuoneshe Baba yetu wa mbinguni unataka kutoka katika dhambi, na Baba yetu wa mbinguni atakushika mkono na utapata umeacha kumtumikia shetani na umetakasika, ili ukapate kurithi ufalme wa mbinguni. Amen. So wacha niwatolee hii testimony vile hawa ndugu zangu wameweza kunitesa. Nilipomaliza high school, let's say, acha niwataje leo jina kwa maana hiyo wakati waliweza kunitesa kwa njia ya siri, lakini leo Baba yetu Yesu Kristo anayaeka wazi na wakapate kujua ya kwamba waliweza kunikosea. Saa hii nyakati hizi za mwisho, yule ambaye amekosewa ndo anafaa aombe msamaha. So tunafaa tuishi kama hawa watoto wadogo. Sasa tunafaa tuishi kama hawa watoto wadogo, kwa maana mtoto unaweza mchapa saa hii, alafu kidogo kidogo anakuja anakuita mama. So tunafaa tukue na moyo wa msamaha ili tukapate kushinda hizi vita. Hakuna mtihani ambao unakuwa mrahisi, lakini utakuwa mrahisi kwa kuishi maisha matakatifu na kuishi kwa imani na kuwa na subira kila wakati na upendo, kwa maana upendo huwa unapunguza wingi wa dhambi. Kwa maana utakuwa unatubu, utakuwa unataka Baba yetu wa mbinguni akusamehee dhambi zako. Na wewe pia kama huwezi kusamehea ndugu yako, kama huwezi kusamehea adui yako, maombi yako hayatapata kibali mbele za Baba yetu wa mbinguni. Amen. So nataka nipate kuwafundisha juu ya upendo na tukawaze kuwapenda hawa maadui zetu, kwa maana pia mimi ni kama mtumwa katika minyororo, namtumikia Baba yetu Yesu Kristo, lakini pia napitia kipindi cha majaribu. Amen. Lakini nina imani ya kwamba Baba yetu Yesu Kristo ataweza kunisaidia nikapate kushinda, kwa maana huu ni unabii ambao Baba yetu Yesu Kristo ameweza kunipatia tayari. Mimi sikuwa najua kama nimelelewa na wachawi, sikuwa najua kama nimelelewa na wauaji. Huu ni unabii ambao Baba yetu wa mbinguni amenipatia siku chache zilizopita, hata sio kitambo. Mimi sikuwa najua. Hata kama nilikuwa najua, maybe sometimes nilikuwa na guess. Kwa maana kuna wakati Before niokoke nilitamani sana hata niende mbali, nikae mbali na relatives wangu ama ndugu zangu. Ama kuna wakati pia nilikuwa natamani hata kuvunja laini yangu na niende na hata nisijue nisiwahi ongea na wao kwa simu. Hii ndio I think nilikuwa na guess hawa watu ni wabaya, lakini sikuwa ninajua. Lakini Baba yetu wa mbinguni ameweza kunipatia huu nabii na nikaweza kujua ni watu wabaya, ni wachawi nimelelewa nao, ni wauaji nimelelewa nao. Kama si Baba yetu wa mbinguni hata sasa singekuwa na mtoto. Kwa maana Baba yetu wa mbinguni aliweza kunisaidia nikapata watoto bila kizazi. Hawa ni watu ambao maadui walitry kudestroy kizazi changu. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana niliweza kupata watoto bila kizazi na niko na watoto watano. Niliweza kutoa testimony yangu. So wale ambao hawajaweza kuangalia testimony yangu, naombeni mkapate kuangalia testimony yangu. Amen. So acha tuanze niwatolee hii testimony ili pia wewe ukapate kuwa na roho ya msamaha. So nilipomaliza shule, nilipata certificate na hiyo certificate sistangu akachukua akaificha. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana, nilikuwaga na living certificate na hiyo certificate ndio nimekuwa nikiajiriwa nayo. Baba yetu wa mbinguni ambariki huyu mwalimu wa Nduani High School. Nilikuwa nasomea Nduani High School, soko yao ni welfare karibu na Matiliku, hapo ndio nilisomea Ukambani. Nilimaliza shule 2008. So Baba yetu wa mbinguni ambariki sana huyu mwalimu, alikuwa anaitwa Mr. Musau wa Nduani Secondary School. Wakamba wanaipronounce Nduani Secondary School, amen. So asistangu akakuja akaficha certificate yangu na nikakuwa naajiriwa na living certificate. Na pia katika hii living certificate yenye nilikuwa nimeajiriwa nayo, kazini yangu pia akakuja akaichukua na akaificha mpaka wa leo hajawahi niletea hiyo certificate yangu, hiyo living certificate, amen. So nimekuwa nikiajiriwa na hii living certificate. Na pia achani niwatolee hii testimony vile niliweza kuacha kazi. Nilikuwa nafanya kazi Nairobi na nilikuwa soja wa kawaida, nilikuwa security. Na hiyo wakati security ilikuwa kwangu mimi nilikuwa na hiyo mshahara haikuwa mbaya sana kwa maana basic salary ilikuwa ni 18,000. Na wakati huo nilikuwa na mtoto mmoja. So nilikuwa Nairobi, niko kazini. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana nilikuwa napangwa mahali pazuri sana. Nilikuwa niko na uwezo wa kufanyia watu, nilikuwa katika front gate saa zingine. So brother yangu akakujaga Nairobi. Akaniomba, alikujaga mpaka mahali nafanya kazi, akaniombaga kiwango fulani cha pesa, of which mimi nilimwambia sina. Since hiyo time maisha yangu kazini nikaanzaga kuwa na madeni. Nilikuwaga na roho ya madeni, nilikuwa nimekopa mpaka naenda nachukua salary advance, lakini bado sioni kama pesa inanitosha. Madeni yalinianzianga kazini. Na nikakuaga na roho fulani ambao sikuwa nayo, nikaanza kutingisha kichwa. Nikaanza kulose ile confidence kabisa, nilianzaga kutingisha kichwa nikiwa kazini. Nikaanzaga nikakuwa na vituko fulani katika pua langu. Ili pua langu nilikuwa siwezi kuongea. Nikiongea na mtu najipata sometimes naangalia chini, ama kuna vituko fulani ambao nilikuwa nimerushiwa katika hiyo pua langu ambalo singekuwa na uwezo wa kucommunicate na mtu nikimwangalia kwa macho. So hiyo nikaanza ku lose courage, nikaanzaga kwenda kuwaomba transfer. Niliendaga kuomba transfer, wakakataa, wakanipatia, nikapandishwa cheo, nikakuwa sasa natrainiwa kuwa clerk, nikuwe kwa ofisi. Of which nilienda kwa ofisi, nikafanya fanya, nikaona hapana. Nikaona sasa mambo yanaendelea kuwa worse, nikarudi zangu Mombasa. Nilikuwaga wakati huu tumeseparate na baba watoto wangu. Wakati huu nilikuwa na mtoto mmoja. So nikakuja Mombasa na tukaendelea na maisha. Hiyo roho ikakuwa imezidi sana. Ikafikia mahali sasa hii kichwa inakaanga inatingika hivi. Ikafikia mahali hiyo roho imezidi mpaka niko na wasiwasi nikitoka nje. Nikiona watu nashtuka. Ukiniangalia kwa vizuri sana utaona vile tu roho hapa inaenda mbio, inapiga, nasikia wasiwasi, nasikia uoga. So most of the times mi nilikuwa nakaa kwa nyumba kama nimejifungia.
So niliweza kuspend pesa mingi sana, sometimes natuma caretaker, namwambia nenda ukaninunulie mboga kwa kibanda. Ilifikia mahali sikuwa na uwezo wa kutembea, natembea kama mlevi. Na sijalewa, sijui hao watu walikuwa na uchawi wa aina gani. Na mimi siwaogopi, niko na Baba yetu Yesu Kristu, na ninaposema hivi, hata wakitaka kwenda mahali popote, naamini ya kwamba Baba yetu wa mbinguni ataweza kunisaidia na ataweza kunishika mkono. Siwezi waogopa kwa maana walijaribu kuharibu maisha yangu, lakini kile ambacho wanaweza furahia sana ni kwa vile niliweza kuwasamehea. Amen. So hiyo roho iliweza kunitesa sana. Nikakuwa saa zingine naandikia mtoto wangu. Huyu mtoto wangu first born nilianzaga kumtuma akiwa mdogo sana, akiwa na 3 years. Kwa maana niliweza kuacha kazi 2016 na Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia nikapona 2019. So hiyo duration yote nilikuwa ni duration ya mateso. Nakaa kwa nyumba, mtoto wangu namtuma, sometimes before aende shuleni namwandikia kakaratasi, namwambia enda dukani ukaniletee kitu fulani na kitu fulani. Kuna wakati maji yalipanda, akakuja akaniambia mama, maji yamepanda. Mi sikuwa na habari, kwa maana saa zingine nikienda dukani naogopa, nasikia wasiwasi. So nilikuwa most of the times nilikuwa nakaa najifungia kwa nyumba. So tulikuwa tumefika wapi? Most of the times nilikuwa najifungia kwa nyumba. So nilikuwa natuma caretaker, anaenda ananinunulia vitu. Hapo niliweza kuspend pesa mingi sana. So nilikuwa nikitoka nje naona watu wananicheka, nakaa kwa nyumba. Nikakuwa natamani sana kufanya kazi. Kuna wakati niliweza kukaa kwa nyumba Monday to Monday, hata sometimes kuona jua ilikuwa ni ngumu. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia nikapata mtoto wangu second born. Huyu mtoto wangu at least alikuwa na, hata kama nilikuwa nimeolewa, lakini kuna vile alikuwa wamemfanya mume wangu. Kuna vile, kuna kitu ambao alikuwa wamemfanyia mume wangu wakati huo. Kwa maana sijui kama mume wangu hata kama alikuwa anajua yale ambayo ninampitia. Kwa maana nilipokuwa na hii spirit nilianza kwenda mpaka kwa waganga. At my early age nilikuwa nimeenda mpaka Kitui, nikaenda mpaka mahali watu, huyo mtu ambaye nilikuwa naye akaniambia hawa ni waganga watupu wanaishi hapa. Lakini nilipookoka niliweza kujua ya kwamba shetani hawezi toa pepo ndani ya mtu. So hawa waganga nilienda sikuweza kufanikiwa, lakini ni Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia na nikaweza kupona. So kuweni careful, nataka mkapate kujua hii. Kuweni careful sana. Hii testimony yangu yote nimeweza kuitoa katika video zangu. Kuweni careful na mtu yoyote ambaye unaachia certificate yako. Una certificate zako ama unapea certificate zako. Inaweza kuwa hata ni mzazi wako, lakini mzazi wako amekufunga. Huwezi pata kazi. Ukipata kazi unafutwa. Ukipata kazi mikosi inakuandama. Ukipata kazi ukiwa kule unasikia uko na stress. So kuweni careful. Nataka nikapate kuambia especially kwa hawa wateule, kwa maana hawa wako innocent, hawajui vile ambavyo mambo ambayo yanaendelea. Watu wa shetani wanajua, watu wa kuabudu shetani wanajua, lakini wateule hawajui haya mambo. So kuweni careful. Hata watu ambao wanaabudu shetani, inaweza kuwa ya kwamba unajiona wewe ni mchawi na ukapata mchawi mwingine mwenye uchawi wake mkali kukushinda wewe. So naombeni mkapate kuishi maisha mazuri na mkapate kumrudia Baba yetu wa mbinguni. So unaweza kuwa labda umepatia mtu certificate zako na akazifunga. Ukipata pesa magonjwa yanaingia. Mtoto anakuwa mgonjwa all of a sudden kwa sababu ya kale kamshahara kenye umepata. Utamalizia mshahara wako kwa magonjwa. So naombeni mkapate kuwa careful na mkapate kuwa prayerful. Kwa maana mnapoomba, hata mtu yeyote akifanya mambo yake mabaya, hizo evil spirit hazitaweza kuwatesa na hazitaweza kuwatesa. Mtakapoweka maisha yenu kwa Baba yetu Yesu Kristu, mkiweka imani yenu yote kwa Baba yetu Yesu Kristu, hata wakikujaribu, majaribu yatakuwa, lakini Baba yetu Yesu Kristu ataweza kukuonesha njia ya kutoka katika hilo jaribu. Amen. So nakumbuka niliweza kupata kazi. Nilipataga kazi kwa hoteli ya mzungu. Hii hoteli ilikuwa smart sana. Hapo mahali niliweza kufutwa. Nilifutagwa. Sikuamini, niliweza kufutwa na wakati huo nilikuwa mrembo sana. Nilikuwa mrembo, nilikuwa msichana mrembo, niko na naweza jisifu kwa maana nilikuwa mrembo, nilikuwa na figure 8 yenye Yenye tu ni iko natural. Nilikuwaga na hips, nilikuwaga, yani nilikuwa mrembo wakati huo. So I think hawa watu pia walikuwa na wasiwasi. So nikafutagwa hiyo kazi. Nikang'ang'ana tena, nikapata kazi Intercontinental Resort. Nikaenda kufanya kazi hapo. Hapa nilikuwa sometimes nikisimama, walikuwa wamenirushia roho ya kifafa. Nikisimama naanza kusikia tena kuanguka. Nikiwa kazini, kuna wakati mwingine mkosi iliniandama nikiwa kazini. Nilikuwa nimeenda kuclear meza, after kuclear meza, vyombo vilianguka. Vyombo vilianguka mpaka wazungu wakashangaa kwa restaurant. So mikosi inaweza kukuandama hata ukiwa kazini. So nakumbuka kuna wakati huo kuna mzungu pia alikuwa ameanza kunikatia. Sasa nilikuwaga ni ule mtu sinyamazii vitu zangu. Kila kitu ninapofanya najipata nimewaambia kile ambacho kina happen kwenye maisha yangu. So ndio maana sometimes nilikuwa nateseka. Nakumbuka pia kuna wakati nilienda kuserve King Kaka. King Kaka walikuja huko. King Kaka huyu mwimbaji. Nikifika kwa meza yao naenda kuwa serve drinks. Drinks zote zikaanguka. Lakini King Kaka alikuwa na roho nzuri, alikuwa na roho nzuri. Akaweza, wacha tuachie hapo, sitaki kumsifia sana. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana, aliweza kunisaidia na akaweza kunipigania na hawakuweza kuniangamiza. Amen. Amen. Nikaweza kupata kazi tena kwa golf club. Sasa kwa golf club, nilikuwa nafanya kazi ya kuuza soda, baadaye nikapata kazi ya kedi. Kazi ya kedi ni hii kazi ya kubebea, kama memba amekuja kucheza golf unambebea ile bagi. Bahati nzuri nikapataga mzungu, alikuwa Mjerumani. Huyo Mjerumani akanileteaga zawadi, akaniletea kipochi, akaniletea nguo. Then huyu sistangu akaniombanga kile kipochi. So nikakuwa najiuliza wakati mwingine, mbona niliweza kumpatia hii kipochi? Yaani nilikuwa najiulizanga most of the time, mbona nimeweza kumpatia hii kipochi? But aliweza kuchukua hiyo kipochi. Mzungu kuna wakati pia aliweza kunitumanishia pesa. So mzungu pia akakujaga Kenya na akakuja akaniambia, I think aliniambiaga nataka laptop yake ibadilishwe lugha. I think ilikuwa anataka iongee Kigerman, akikuja Kenya anataka hiyo translation. Mimi kwa sababu huyu relative wangu yeye anajua hayo mambo, nikamwambia haya ni sawa, kuna dadangu fulani anajua hayo mambo. Nikachukua laptop nikampelekea. So siku ya kupeleka laptop tukaendanisha na yeye. Tulienda Cafe Seri kwa hoteli nzuri sana ya wazungu Mombasa. Tukaenda tukakunywa drinks, lakini sijui ni nini ambayo iliweza kuhappen hiyo wakati. So huyu mzungu vile tuliachana, ama vile aliniacha, sikuweza kujua. Siku moja alinitext akaniambia I'm going back to German, na ndio hivyo huyo mzungu tulikuja tukaachana na yeye. So ukiwa na jambo lako tafadhali naomba lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana. Huyu ni mtu alikuwa ni mtu wa kudiscourage mtu, anakuambia hapana, huyu mtu ni mzee ama sijui ni. Lakini mimi nilikuwaga na yule mtu wa big dreams. Nilikuwa nataka maisha ya kwetu yabadilike. Hata kama ni mzee, lakini nilikuwa nataka maisha ya kwetu yabadilike. So mzungu tukakuja tukaachana, nikarushiwa roho ya spiritual husband. Roho ya spiritual husband ni kuolewa na mtu ambaye haukuweza kutarajia katika maisha yako. So nikakujaga nikapatana na kijana ambaye amenizalisha hawa watoto wote. Sasa ni mimi ni mama na ni mama wa watoto watano. Na huyu kijana mimi ndio nilienda kumtafuta, si yeye alinitafuta. Hata kama tuliachana, lakini anaweza kumbuka ya kwamba sio yeye alinitafuta, ni mimi nilienda kumtafuta mwenyewe. Nikasema sitaki kukatiwa. Wakati huo sikuwa nimeokoka, nikasema sitaki kukatiwa na watu wa kazini. Mimi nataka nitafute mtu mwenye si hatufanyi kazi na yeye. So nikaendaga, alikuwa anafundisha tennis. Nikaendaga na ndio hivyo tulikujaga tuka end up na yeye. Nakumbuka siku nyingine tukitembea na huyu kijana, kuna mwanaume wa gari alikuja akanisimamisha. Huyo mtu alikuwa ananijua. Tukaongea na yeye, lakini nilimwachaga kama amesimama na gari zake hapo. Na nikakimbia nikaanza kutembea na huyu kijana. Vile niliweza kuenda up na yeye sikuweza kujua. Kwa maana nakumbuka huyu sistangu alikuja Aliniulizanga hii swali. Huyu kijana alikuja akanitafuta place yeye alikuwa anafanya kazi. Akaniulizanga, I think aliniulizanga huyu naye umemtoa wapi? So ikakuja nika end up na huyu mwanaume akaweza kunioa. Nakumbuka nilipoolewa, nilikuwaga na ujauzito na ujauzito wangu ukatoka. After kutoka nikapelekwa hospitalini. After kwenda hospitalini, so walikuwa wana communicate na huyu mwanaume sana. Nikaenda hospitalini na pia kuna mama alikuwa hospitalini, mi sijui alikuwa amefuata nini pale hospitalini. Sijui alikuwa amefuata nini, lakini huyo mama alikuwa pia hakuwa anaishi mbali na mahali tulikuwa tunakaa, na sijawahi mjua mpaka wa leo alikuwa na nia gani. Hospitalini Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunionyesha ya kwamba kizazi changu kiliweza kung'olewa chote. Huyo daktari alikuwa anaingiza, ilikuwa ni vitu virefu sana, ananiingiza machuma marefu, anavuta, anatoa manyama, anavuta, anatoa manyama. Nililia sana hiyo wakati. Hii video naomba sana Baba yetu wa mbinguni anisaidie nisilie, kwa maana niliweza kuwasamehea. So walikuwa wakivuta, daktari anatoa manyama, niliweza kubleed sana. Nilikuwa nalia kama nilikuwa nasikia na feel pain nyingine kali sana. Baba yetu Yesu Kristo hapa aliweza kunionyesha kwamba kizazi changu kiling'olewa chote. Kwa maana huyo daktari niliweza after kubleed, huyo daktari aliweza, ni kama walikuwa anatarajia nitakufa, nilibleed sana. Daktari akaniambia kama umeamka uko na nguvu nyingi, uko na nguvu. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, nikajipatia nguvu na mimi nikaendelea kukaa katika kwa ndoa, kwa maana nilikuwa nimeolewa. Hapo imagine nilikuwa nimeolewa na tunalala, nilimpata huyu mwanaume anaishi na mwanaume mwingine kwa nyumba, na tukakujaga mimi tukaendelea na hayo maisha. So hapo life pia ilikuwa na challenge mingi kwangu. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunitetea, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia na sikuweza kukufa vile walitarajia ya kwamba nitakufa. Na nashukuru Baba yetu Yesu Kristo sana. Nilipopata ujauzito wangu tena wa my first born, nikaendaga beach kuogelea. Shetani huwa anatumia namna yoyote tu ile aseme huyu na huyu alienda akafanya hivi na hii kitu ikafanyika ama akakufa. So nikaenda beach kuogelea. Ujauzito wangu tena ukaanza kutoka. Lakini roho ikaniambia nisiende hospitalini. Na labda tena walikuwa wanataka tena kunitoa ujauzito. Roho ikanikataza kabisa nisiende hospitalini. Watu wanasemaga ni roho inakataa, lakini ni Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu. So si kuenda hospitalini, nikajiambia tu mimi mwenyewe nitajipatia bed rest. Na kweli nikajipatia bed rest, na namshukuru Baba yetu Yesu Kristo huo ujauzito au kuweza kutoka. Kwa maana nilikuwa nimeanza kuzunguka, mume wangu tulikuwa tumeanza kuzunguka tukitafuta madawa, kwa maana pia niliweza kukaa bila kupata ujauzito. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunibariki na mtoto. Tukiendelea tena after kujifungua, nilikuwa hospitalini, hapo ni mambo mengi ambayo yaliweza kutendeka sana. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunitetea. Nikajifungua mtoto my first born, nikakuja nyumbani tena kizazi kikaanza kuoza. Nakumbuka nilikuwa natoa vitu kama usaa, alafu zinanuka vibaya sana. After kizazi kuoza, nikaanza kutoka na mabuu ama worms zikaanza kunitoka. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana, alikuwa ananitetea. Alikuwa ananitetea. Mimi sikuwa nimeokoka, sikuwa namjua, sikuwa naomba hiyo wakati, naweza sema kitu kama hiyo. Lakini Baba yetu Yesu Kristo alikuwa ananitetea sana. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana. Aliweza kunisaidia na nikaweza kupona kizazi. Vile labda walitarajia sitapata watoto, sitapata mtoto ama sitapata watoto. Baba yetu wa mbinguni amenibariki na watoto wengi. Sasa niko na familia kubwa. Nikiwa na watoto wangu siwezi kuboeka. Hata kama saa zingine wananisemesha, huyu ananisemesha, huyu ananisemesha, but I'm happy. Kwa maana Baba yetu wa mbinguni aliweza kuniaidia, atanibariki na watoto wengi. Sasa mimi ni mama na ni mama wa watoto watano. Amen. So Baba yetu wa mbinguni ako na nguvu. Namshukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa upendo ambaye aliweza kunionyesha. So, acha sasa niwatolee hii testimony nyingine vile niliweza kufukuzwa kwa nyumba ingine ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa hii nyumba kuna brother yangu pia aliweza kukuja.
After kukuja nikakuja, tulikuwa tumefika wapi? So I think nilikuwa nawaelezea juu ya hii nyumba vile niliweza kufukuzwa. Sijui kama ni hapo nilikuwa juu nimekuwa confused kidogo. So after kwa hii nyumba tulikuwa tunaishi, sijui kama nilikuwa nimeelezea hiyo part. Wakakuja tena hiyo wakati brother yangu mwingine akakuja na bibi yake. After kukuja na bibi yake, haikuenda sana. Then pia sistangu alikuwa amekuja kwa hii nyumba pia. Haikuenda siku mingi sana. Hapa niliweza kufukuzwa. Nilifukuzagwa landlord mara ya kwanza agents walikuja wakafunga nyumba. After kufunga nyumba, mume wangu akakuja akavunja kufuli na tukaweza kuingia kwa nyumba. Nilikuwa na watoto wawili, tukaingia kwa nyumba. Baadaye hata kama tulikuwaga na arrears, lakini hiyo wakati nilikuja nikafukuzwa vibaya sana. Landlord na mke wake walikuja, wakaniambia, nilikuwa nimepack manguo na wakati huo nilikuwaga na hii shida ya uoga na wasiwasi. So, nilikuwaga na hii shida. Landlord akakuja akaniambia hata hizi curtains zenye ziko hapa usitoke nazo. Nilikuwa nimepack manguo na Nigerian bags, akaniambia nisitoke na mifuko yote, nitoke na mfuko mmoja. So mimi nikamwaga manguo zingine, nikachukua zile manguo nzuri nzuri, zingine hata nikaweza kufunganisha na bed sheet. Kwa maana nilikuwa nimempigia mume wangu akuje anisaidie, hata nilikuwa nataka tutoke tu hata kama na mattress, lakini hakuja. Nikakaa nikafikiria nitafanya nini, na huyu mtu pia ameniambia nitoke, akikuja the following day asinipate kwa nyumba yake. Na pia hiyo wakati pia kumbuka niko mgonjwa sana. Mi nikakaa, sikutaka aibu. Nikakaa, ikifika kitu I think ilikuwa tukielekea saa 6 za usiku, nikatoka na watoto wangu, nikatafutiwa tuk-tuk. Na alikuwa ameambia caretaker aniangalie nisitoke na vitu. Alikuwa amesema hata nguo zingine niache, atapeleka kwa orphanage. So mimi niliweza kuacha kila kitu, nikaacha kitanda, nikaacha mattress, nikaacha vitu vya nyumba zangu zote nikaziacha hapo. Poleni, huwa nahubiri huku kwa rooftop kwa sababu ya kelele kwa nyumba. So huwa sitaki kukua confused na watoto. So na huku saa zingine mainzi yananisumbua. Poleni. So nikatoka. Nilikuwa na simu yangu ambayo niliuzia caretaker nakumbuka. Nilikuwa nimeongea na one of my cousin nikuje kuishi kwake, lakini huyo cousin yangu akaenda mteja. Wakati nampigia akakuwa mteja, na lakini kulikuwa na pastor ambaye ni rafiki yake na pia ni jirani yake, na alikuwa anajua mahali anakaa. Nikachukua simu nikampigia huyo pastor. Sasa alisemaga tu halo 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 na akakata simu. Alinisikia lakini akajifanya akakata simu na akaenda mteja. So hapa nia yao kubwa ilikuwa niende bara. Kwa maana pia nilipowaambia walinisaidia, na si eti walikuwa wananisaidia wanisaidie eti nisaidike. Walinitumia tu pesa kidogo. Though mimi namshukuru Baba yetu wa mbinguni, nilikuwa nimeuza simu yangu. Nikatoka hiyo usiku. Ilikuwa ni usiku, nikatoka na watoto wangu wawili. Before tufike, nilikuwa nakuja Jomvu kwa maana cousin zangu wanaishi Jomvu. Before tufike, kwa maana ilikuwa ni usiku, nikasema acha nichukue guest house. Nikachukua guest house ambayo ilikuwa iko hapo tu karibu na barabara. Tukaingia, nilikuwa nataka tu at least tu tupumzike na watoto. Hiyo guest house hata sikumbuki nikilala, ilikuwa imejaa kunguni. So na mimi huwa na hate kunguni sana. Nikangojea tukarauka asubuhi, nikaenda kanisani na manguo zangu nimefungasha vitu kama mwenda wazimu. Tukaenda kanisani na asubuhi asubuhi na mapema kabisa, mtu wa kwanza kukuja kwa kanisa ni pastor. Hata yeye aliponiona nadhani aliweza kushtuka. So ndio akanionyesha mahali kazini yangu anaishi. Tukakaa pale kwa kazini yangu miezi kadhaa, tena tukarudiana na mume wangu tena. Kurudiana na mume wangu, mume wangu ameniambia ni pack vitu niende. So after kwenda, mume wangu tena hana nyumba, anakaa kwa guest house. Niko pale, niko confused na niko na watoto tena. So tukiwa pale tena kwa guest house, namshukuru Baba yetu Yesu Kristu sana, aliweza kumsaidia akacheza SportPesa. Though SportPesa ni gambling na gambling ni dhambi, sitaki kushirikisha mtu yoyote katika dhambi, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristu aliweza kunisaidia kupitia hii njia.
Akaweza kubet na akapataga pesa, so tukapata pesa ya rent, tukatafuta nyumba, na nilikuwa pia na pesa zangu kidogo zenye nilikuwa nazo, tukanunua mattress, tena tukaanza from scratch. Tukaanza kulala chini tena. So hapa namshukuru Baba yetu wa mbinguni sana kwa maana aliweza kunisaidia.